Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hali ya kukubali kutoa kwa Mungu bila kunung'unika wala kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwenye hili kanisa ni mgeni, sijui sina miezi kama hata miwili sijamaliza, lakini katika siku zangu tu chache niliyokaa hapa ninao ya kujifunza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wa kule bara, ndio kule makanisa ni mengi zaidi na tunazunguka sehemu nyingi sana. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nasafiri, kwa hiyo nimebarikiwa kuhudhuria makanisa mengi. Na waga kila kanisa nikiingia waga ninajifunza utoaji wa mahali hapo ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tuko vizuri mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjipongeze. Amen. Unajua nilipokuja siku ya kwanza nilishangaa katibu anasimama hapa, ile sadaka inayokaaga hapa mbele yake. Acha hii hapa, hii inayokaaga ya mafuta mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikaa najiuliza mbona anasema haijatosha? Ile sadaka kwani ni ya nini? Umeona eh? Kwa hiyo akati anaendelea mbele akamalizia kusema hii sadaka ya mafuta ya mchungaji. Yaani moyo wangu ulibubujika na machozi, nikasema heri yenu kanisa la mahali hapa, mnamkumbuka mtumishi wa Mungu kwamba anatakiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila kanisa la EAGT lina hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waga najiuliza ni kwa nini waga anasema bado tuongezee kidogo, bado tuongezee kidogo. Ila nikajipa moyo nikasema kuna wakati utafika tukileta hapa hatuambii tuongeze, anatuambia basi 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 imetosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kina hatua, si ndio? Hata ambao wanaokoka leo, kwa mfano kaka hapa, si ndio? Aliuliza swali, kuna dhambi kubwa na ndogo. Kuna wakati utafika hatauliza hilo swali tena, ila yeye atakuwa anajibu maswali kwa kutumia mistari kama mtumishi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hivyo hata katika utoaji unaomgusa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sio tunaanza kwa kutoa kumgusa Mungu, si ndio? Sasa na mtoto mchanga. Lakini je, wewe ni kila siku? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jinsi tunapokulia katika imani, hata katika utoaji wetu lazima ufanye nini? Lazima tukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilianza natoa sadaka 500, natakiwa niendelee kukua nitoe 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee kukua nitoe 10,000, nitoe 20,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo sadaka ambazo zinakuwa zinamgusa Mungu, sio kwa kutoa kikubwa, kwa kutoa yani ndani. Unajua ni unaweza ukatoa sadaka kawaida tu hata usisikie, ila kuna ile sadaka ambayo unaisikia imetoka wapi? Imetoka ndani. Ukiona umetoa sadaka umeisikia imetoka ndani, ujue hapo umegusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia utoaji ni hali ya mtu kushirikiana na wengine alichonacho kwa moyo. Kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utoaji una upana wake, si ndio? Sio kutoa sadaka hapa tu madhabahuni, lakini je, wewe mtoaji kwa wengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Kunao wahitaji, si ndio? Tofautiana uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia unapokuwa unajitoa kwa wengine, huo pia ni utoaji na unamgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kuna yatima na wajane, Biblia imewazungumzia, si ndio? Kwani Jumapili tunatoa sadaka ya yatima na wajane hapa? Hapana, si ndio? Lakini je, wewe unawagusaje watu wale? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekubariki vingi. Je, katika hivyo vingi wewe unashiriki, yaani wengine wanafaidikaje kwa huo wingi wako katika ambao Mungu amekubariki? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo utaangalia Matendo 10 mstari wa kwanza hadi wa pili, hatutasoma. Lakini pia utoaji ni hali ya kuonyesha utayari wa kutoa zaidi ya unavyotarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutoe 5,000 sadaka ngatarajia Mungu atanipa 10,000, si ndio? Ila tunatoa kile ambacho Mungu amefanya nini? Ametubariki bila kutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mtoaji halisi ni yule aliye katika hali ngumu ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja alifundisha somo la utoaji, nilishangaa sana.
Ni mtu aliye katika hali ngumu ya kiuchumi kwa sababu gani? Lakini niliposikiliza na kuelewa nikajua ni kweli. Kwa nini yule mwanamke aliyetoa senti 5 aliambiwa ametoa kubwa kuliko wale matajiri wengine? Naye anaweza kaniambia ni kwa sababu gani? Kwa sababu alitoa chote alichofanya nini? Alichokuwepo nacho. Lakini matajiri wa leo wanatoa yani kisehemu tu, si ndio? Yaani mtu anaweza kata na milioni 10 ambayo iko ndani, lakini anaweza akatoa sadaka 1000. Huyo amemgusa Mungu? Hajamgusa. Yaani akitoa hapa ni ametimiza wajibu tu wa kutimiza yale mambo matatu ya kukamilisha sadaka, lakini mbele za Mungu sio siwe sana. Ndio maana pia maandiko yanasema ngumu tajiri kufanya nini? Ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu hajawahi ya umaskini kama sababu inayozuia mtu kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile yote nayowaambia hapo ni maana tu ya utoaji, si ndio? Ndio maana yaani utoaji ni katika hali yoyote ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utoaji hauna kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Tuzungumzie mfano sadaka. Kwani kuna kiwango cha sadaka? Si hamna, eh? Ni kile ambacho Mungu amefanya nini? Alichokubariki ndicho katika sehemu yake unamtolea, si ndio? Hivyo hivyo katika mafungu ya 10. Kwani kuna kiwango cha mafungu ya 10? Yaani tuseme yani leo hapa watu wote mafungu ya 10 ni 10,000? Hapana, ila ni sehemu ya 10 katika kile ambacho nini Mungu amekubariki. Kwa hiyo kumbe hakuna sababu ya kuto kutoa, kwa sababu tunatoa katika hali hiyo hiyo uliofanya nini ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia huwezi kutoa vingi kama vichache hutoi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utoaji nini ni hatua. Mtu anayeokoka leo hawezi kutoa sawa na wewe unaokaa hata miaka 10 kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliyekaa kwenye tunasema umekomaa, ina maana umefundishwa, umefanya nini? Umeelewa, si ndio? Kwa mfano yuko kaka hapo, unaweza kumuuliza fungu la 10 ni nini, asiweze kutambua, si ndio? Lakini je, wewe uliosikia neno ukiambiwa fungu la 10 si unalijua? Na ndivyo hivyo katika utoaji. Kwa hiyo jinsi unavyosikia maneno ya Mungu, jinsi unavyojifunza neno la Mungu, jinsi ulivyokomaa katika imani ulioichagua, ndivyo hivyo hivyo utoaji wako unatakiwa ulingane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja akasema, jinsi ulivyo mama ndivyo utoaji wako unatakiwa uwepo. Yaani ukipima kujiangalia kaka hapa jinsi alivyopendeza ndivyo utoaji wako fanya nini? Upendeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo ameshuhudia mbele ya madhabahu hapa, si ndio? Na mimi hadi nikamwambia mama mchungaji, huyu kijana anaonekana yuko vizuri sana. Mama akaniambia ni kweli. Sasa unamuona hata katika kushiriki nini ile mchango wa kiwanja cha kanisa, si ndio? Nadhani ndio mtu aliyekuwa amekuja na bahasha ameshirikisha wengine ameleta, si ndio? Kwa hiyo katika hivyo tunamwona huyu jamaa ana jitihada. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya nini? Ana jitihada. Na Mungu anaangalia mioyo iliyoko tayari kwa ya kwake kwanza, ili na yeye akuongezee baraka zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ushuhuda wake kama kiasi, ndio? Anawaambia kwa sababu yeye mwenyewe fanya nini? Amepitia, yani amedhibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani amedhibitisha kwamba ukiwa na nini, umesema haki, si ndio? Ukiwa unafanya nini? Ukiwa na haki. Alisemaje? Unalipwa haki, si ndio? Je, ukitenda vyema utapata kibali, si ndio? Kwa hiyo katika ile juhudi yake ya kumtolea Mungu, Mungu ameona, si ndio? Akamuongezea baraka mara tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katika wanasemaje walokole wa siku hizi, Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumezikuta story huko, sio walokole wa zamani walikuwaje, si ndio? Kwa hiyo kuna walokole wa siku hizi.
Walokole wa siku hizi tuko busy sana na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio nyie mahali hapa, hata katika yaani EAGT nzima tuseme, si ndio? Wapo watu baadhi. Kwa mfano, unaweza ukatoka mchango wa kanisani mahali hapa, si ndio? Labda inahitajika 50,000. Ukashangaa watu wamechanga imetoka shilingi ngapi? Labda 30,000. Alafu ikaja mchango wa harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu umealikwa kikao cha harusi, mtu anaahidi hata sio wengine anatoa hadi keshi, si ndio? Mtu anatoa laki, mtu anatoa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kanisa moja nilienda kuabudu, nilitembelea, pakawa pana tena hata mchungaji wa Mungu, mchungaji hakuwepo mahali pale. Sawa eh? Alikuwa anahudumia mume wangu. Sasa tulipofika sehemu ile pakawa pana sadaka ya kujenga, mchungaji amesafiri, anatakiwa asafiri, yaani atumiwe hela ya kusafiri. Lakini utoaji wa maji pale nilishangaa sana. Yaani ilikuwa inatakiwa ni 50,000 nadhani, lakini ilipatikana kwa shida na bado haikutimia. Hasa katika mume wangu wakati ana mchungaji Amani anaendelea kuhudumia, akasema hivi, kuna kitu Mungu amenishirikisha. Sawa eh? Kwa hiyo nahitaji shilingi 100,000 alafu nitawaambia ni ya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na akili yangu niliona kama hela hapa haijafikia, hii 100,000 hapa inaweza ikatoka. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka kufundisha kanisa jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi amini 100,000 ile ilikaribia kufika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilishangaa nikasema, inakuwaje tumeshindwa kupata 50,000 ya kumtumia mchungaji, lakini mtumishi amesimama amesema inatakiwa 100,000, ilipatikana sijui tisini na ngapi na kesh ilikuwa karibu 60,000 na. Umeona tofauti? Watu yani wako, yani kumsafirisha mchungaji ilionekana sio jambo la muhimu sana, eti, lakini huyu mtumishi wa Mungu aliyekuja na unabii wake sasa, kila mtu alikuwa na shauku ya kujua ni nini mtumishi wa Mungu amefanya nini, ameonyeshwa mahali hapo. Umeona eh? Sasa hebu niambie, hata kama wale waliotoa 90,000 wakati nakaribia laki walikuwa wamegusa moyo wa Mungu? Aisee, hapana. Kwa sababu walishindwa kutimiza kwanza lile la mchungaji wa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata katika kutoa tuwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe nini? Makini mno. Yaani usitoe tu kwa sababu unafanya nini? Unatoa. Jua hichi ninachokitoa kinakwenda kugusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwaga watu wengi wanapishana na tunasema na gari la mshahara, si ndio eh? Yaani kwa kipengele kidogo tu kwa kutoa, mradi kufanya nini? Mradi kutoa. Kwa mfano ni sadaka. Mimi nilikuwa ni mweka hazina wa kanisa katika kanisa langu mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijawa mama mchungaji nilikuwa ni mweka hazina wa kanisa na pia ni mwenyekiti wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikihesabu, yaani mtu anakuja kutoa sadaka, anaandika karatasi. Anaandika jina lake hapa juu, alafu anaandika karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ile tabia ilikuwa inaniudhi sana. Nikawa naambia mama mchungaji wangu, kuna hii tabia inaendelea hapa kanisa. Yaani mtu unatoka ibada, unamtafuta mtu na karatasi huko nje. Basi tunasalimiana huko nje. Kwa hiyo mweka hazina tena anatoka huko nje, anaita mama fulani, unamgusha mtu na karatasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona hivi kweli huyu mtu alijiandaa leo anaenda kanisani kutoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Au mtu anakuja eti madhabahuni sadaka, acha mchango, sadaka, yani hii sadaka hapa. Mtu anakuja anaomba chenji, alafu ndo atoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama mtu ameandika eti 1,000 alafu anakuja na 10,000, ameandika kwenye karatasi yake 1,000 alafu anakuja na 10,000, anataka umshie chenji 9,000. Hivi unaweza ukawaza hivi kweli huyu mtu anajua anachokifanya? Na ukimwangalia sio mchango, ndio ule wokovu wa nini? Wa mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani siku hizi sisi tumeuzoelea nini? Uokovu. Ndio maana hata mtu asipotoa sadaka, unajua kuna kukosa alafu kujisikia vibaya, Mungu jamani, leo nimekosa sadaka, naomba nisaidie kwa wakati mwingine nipate, si ndio? Lakini umekosa sadaka alafu huwazi, wala Roho Mtakatifu yaani kwako wala yaani hakushuhudii kabisa, yaani wala huumii, yaani usikii kuhukumiwa kwamba hivi kweli leo nimekosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tutakwenda kuona aina, mimi ndio nitazungumzia aina tatu tu za sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Japo aina ya sadaka zipo nyingi, si ndio?
Yaani zipo nyingi sana. Kuna kanisa moja nilienda, yaani tena hapo Dar es Salaam tu, vikapu vya sadaka vilikuwa kama shilingi 4 5, na watu wanatoa kwa kukimbizana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza ukaenda makanisa ya kwetu kule bara, sadaka labda tatu tu, lakini bado mtu analalamika sadaka zimefanya nini? Zimekuwa nyingi. Yaani sadaka ni nyingi. Kwa mfano makanisa ya EAGT, kuna sadaka ya upendo, sadaka ya Injili, ndio sadaka yetu ya kawaida, sadaka ya yatima. Yaani hizo ingekuwa unafikiri makapu yote yakawekwa hapa, ingekuwa inawezekana? Ingewezekana. Kwa hiyo wengine tungefanya nini? Tungelalamika, si ndio? Alafu hapo hapo unaletewa na mchango wa kiwanja, hapo hapo unaletewa na mchango wa kumsafirisha mchungaji. Si unaona inahitaji nini? Hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata unapokuwa unaenda kuandaa sadaka yako, hebu muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hekima ya Mungu ni nzuri sana, na Mungu akikuongoza katika mambo yako huwaga yanakuwaga ni mepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyie msiona watu wanasimama na mafungu ya 10 hapo, yaani wameshinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutoa fungu la 10 rafiki yangu sio jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wapendwa, shetani iko kazini, si ndio? Tunaambiwa shetani halali, si ndio? Kwa hiyo wakati wewe unapambana kusonga mbele, yeye shetani anapambana kufanya nini? Kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata unapotoa 10% katika mapato yako, yaani ujue ni hatua kubwa sana, kwa sababu sio kila mtu anafanya nini, ana hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesali na watu ambao ni wakomavu. Mtu ni mdogo ana miaka 20 kwenye wokovu, lakini bado anasuasua kutoa fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile bidii yako katika kumtumikia Mungu ndio itakayokusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukaangalia hizi aina tatu za sadaka ambazo tutazungumzia siku ya leo. Itakuwa ni utoaji wa mwili wako kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tutajifunza pia utoaji ya nafsi na tutamalizia utoaji wa fedha na mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukaangalie Mungu anatuambia nini katika utoaji wa mwili wako kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji wa mwili wako, hii ndio sadaka Mungu anayetarajia tuitoe kwa moyo wetu wote na kwa akili zetu zote. Utasoma Rumi 12.
Warumi 12 mstari wa kwanza unasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mstari wa pili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoe miili yetu iwe nini? Iwe nini? Dhabihu iliyo hai. Ndio itakuwa ibada yetu yenye nini? Yenye maana. Unajua kwa nini Mungu hapa ameona kama utoaji wa mwili sana ni rahisi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maandiko inasema ndio itakuwa ibada yenye nini? Yenye maana. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu ambacho ni yaani hajagusa mfuko wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika kitu ambacho ni kigumu kwa mwanadamu ni nini? Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishazungumzia pesa mahali popote pale, hata sura za watu zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano katika chama chetu cha wamama, tukihubiri vizuri tunacheka, lakini ukishasema tu kuna barua imetoka jimbo, watu wanaanza kukuna. Watu wanajua ni nini? Mchango. Si ndio? Hapo ni nini? Hela. Lakini ukisema kuna semina itakuwa mahali hapa, alafu hakuna mchango, hakuna ni watu wanafurahi. Lakini ukisema tu inahitajika 50,000, watu wanafanya nini? Wanaanza kukuna. Kwa hiyo kumbe Mungu anatarajia yani wewe kujitoa wewe na mwili wako ufanye kwa akili zako zote. Yaani at least hapo ndio kipengele ambacho unaweza kukifanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna ambaye anachoose sehemu hii. Kila mtu ana mwili jamani. Watu wengi hawapo tayari kutoa mwili wao na muda wao kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata mchungaji mahali hapa leo akasema Kwamba watu hapa nini hawaji ibada za katikati, si ndio? Wengine sijui wamelala nyumbani ama tuna shughuli nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutokuwa tuna ule utayari. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kuna wakati yani unaweza ukapambana ukashindwa, lakini sio wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza ukaangalia katika mwaka huu, tunakaribia kufunga mwaka eh? Je, ibada ya Jumatano, Ijumaa umehudhuria mara ngapi? Alafu ndio utaona yako kwa Mungu ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna mambo ya kuzingatia katika kutoa mwili wako kama dhabihu mbele za Mungu. Kufanya mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai ambayo itafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili ufanye kazi ya Mungu vizuri, lazima utoe mwili wako kama nini? Kama dhabihu. Lakini pia kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokana na muda nitataja tu maandiko, utakwenda kusoma mwenyewe. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16 hadi 17. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hesabu mwili wako huo umekufa kwa habari ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwili wako uweze kutoa mwili wako kama sadaka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwa uhesabu mwili wako uwe umekufa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majibu yalitolewa asubuhi, si ndio? Mimi asubuhi nilienjoy sana. Wangapi walienjoy asubuhi? Yaani wangapi walifurahi kipindi cha asubuhi? Hata mimi nilifurahia sana, si ndio? Yaani yale maswali yalikuwa kama kuna sehemu umejisahau kidogo, kwa nini? Yanakukumbusha, si ndio? Kwa hiyo kama tumeokoka miaka 10 iliyopita ulikuwa una renew enzi zile, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Enzi zile ukiwa mchanga, yaani ulikuwa unajikumbushia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia lazima ukatae utumwa wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwili wako uwe hai kwa mambo ya kimungu. Utasoma kwenye Rumi 6 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia lazima uadabishe matendo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwili wetu huu una mambo mengi, si ndio? Kwa hiyo ukisema ufuate kila mwili unachokitaka, haistahili kumtumikia Mungu ni nini? Ni ngumu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu unaweza ukaamka asubuhi yaani mwili mzito, si ndio? Wewe hajawahi kutokea. Yaani sio unaamka tu yaani ujisikii. Yaani mwili wako lakini ukisema uendekeze ulale utakuja kanisani. Au mvua ni kubwa huko nje na kile kusingizi si asubuhi. Unaweza kusema endelea kufuta tu blanketi. Lakini ukiona hali kama ile alafu unaamka unakuja kanisani, ni ushindi sio ushindi? Ni ushindi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia uweke mwili wako kuwa mbali na zinaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 17 hadi 19. Lakini pia tutasoma Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tumtukuze Mungu kwa kutumia miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa tuna sifa na kuabudu, si ndio? Tunamtukuza Mungu. Yaani ukiona wewe ule wakati wa kusifu na kuabudu ume